Mithali sura ya kwanza mstari wa 19 inasema, ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huuondoa uhai wao walio nayo. Mwenye tamaa ya mali, mwenye tamaa ya madaraka, mwenye tamaa ya vyeo huwa radhi kuondoa uhai wa mpinzani wake ambaye anaona huyu ataweza kunizidi kwa cheo, ataweza kunizidi kwa mali. Hivyo ili mimi niwe na mali nyingi, ili niwe na cheo kikubwa, ili nitawale mimi, basi nimuondoe yeye. Hichi ndicho ambacho kinafanyika. Ni upumbavu mkubwa sana kumuua mwanadamu mwenzako, Mtanzania mwenzio, kwa sababu unataka madaraka, kwa sababu unataka cheo. Ni akili mbovu sana, ni utoto uliopitiliza, ni upumbavu wa hali ya juu mno. Mtanzania mwenzio mwenye damu moja na wewe, mwanadamu mwenzio, unamuua eti kwa sababu wewe ndio uwe na madaraka, uwe na cheo, uwe na nafasi hiyo. Wewe hata huwezi kufikiria kwamba iko cheo ni za yani ubinadamu na utu. Hauwezi hata kufikiria kwamba utu wa mwenzangu, roho ya mwenzangu, thamani na uwepo wa mwanadamu mwenzangu katika nchi hii ni thamani kubwa, ni umuhimu mkubwa zaidi ya cheo ulicho nacho. Hauna hata hiyo akili ya kuweza kufikiria. Yaani unaweza kufikiria kumwangamiza mwenzako kwa sababu ya kicheo, kwa sababu ya madaraka. Wewe ni mpumbavu sana, huna akili. Yaani wewe ni useless. Hata sielewi mnakuwa mnajenga imani gani kwa sisi wa Tanzania. Mnakuwa mnajenga imani gani kwamba unakuwa radhi kumwangamiza mwenzako ili uwe na cheo ukawaongoze watu? Sisi tunakuwa tunajua wewe unatafuta cheo kwa ajili ya ulafi, unatafuta cheo ili uweze kula, unatafuta cheo kama kitega uchumi. Yaani ukiwekwa kwenye nafasi hiyo unyonye na ufisadi nchi, ufisadi taifa. Haiwezekani kama unataka kuwa kiongozi wa watu ukawa radhi kuangamiza mtu mwingine ili wewe kwenye nafasi. Wewe sio kiongozi na hauna nia ya kuwa kiongozi. Kiongozi aliyekuwa mwasisi wa taifa hili Julius Kambarage Nyerere hakuwa na uwezo na akili na fikra mbovu ya kuwaangamiza watu wengine ili awe kiongozi. Alikuwa radhi kung'atuka madarakani, awachie kina Mwinyi waendelee, kwa sababu alikuwa na picha na maono ya mbali ya taifa hili kwamba anataka lifike wapi. Hakuwa na akili mbovu ya kuangamiza watu waliokuwa wameleta hoja. Alizipima hoja na akasema tutaziweza kuzishinda hoja kwa kuleta hoja. Hatutashinda hoja kwa kuwazima wenye hoja. Hatutashinda, hatutaweza kwa kuangamiza wanaoleta hoja zenye maana. Alikuwa anasema mstaafu Jakaya Kikwete wakati anahadithia hadithi fulani ya wakati wa Mwalimu, akasema kuna wanafunzi walikuwa wameleta mgomo kwa sababu ya mambo fulani fulani, wakawa wamepeleka hoja zao. Alipozichukua zile hoja kwenda kuzipeleka kwa viongozi fulani, wale viongozi wakasema huu ni uhaini, hivyo hawa wanatakiwa wazimwe, wanatakiwa wawekwe kizuizini. Nyerere akasema wapumbavu sana nyie, akiwemo akina Kawawa, Rashidi Kawawa. Akamwambia ni upumbavu sana wewe Kawawa, wakati mnatafuta kuleta ukombozi wa taifa, kuleta uhuru kwa taifa, mlikuwa mnahamasisha watu kufanya migomo. Sasa watu leo wanagoma, nyinyi mnakuwa kwanza kuwazuia. Mbona ninyi hamkutaka kuzuiliwa? Hivyo tafuteni kuwa na hoja zenye maana zitazoshinda hoja zao. Kama hoja zao zina maana, tuzitendee kazi. Sasa wewe unataka kuwa kiongozi, unamuua mwenzako, unamuua mgombea mwenzio. Sijaelewa na haijaingia akilini kitendo cha wagombea wa vyama pinzani kuuawa. Mimi sijaelewa ikiwa mtu anataka kutafuta nafasi ya uongozi kwa kumuua mtu mwingine, huyu hana nia ya kuwa kiongozi. Huyu amechukua ile eneo, ameangalia kwamba akiwa na madaraka, akiwa na nafasi ya kuongoza, itakuwa ni rahisi kwake kulifisadi taifa. Watu kama hao watu watake kwenye nchi. Uwe na aibu kubwa sana unayefikiria kufanya hivyo.
Ikiwa sisi ni Watanzania, watu wa moja, wenye rangi moja, wenye damu moja, tubishane kwa hoja. Mwenye hoja yenye maana ashinde, mwenye hoja ya maana apite aongoze. Uongozi wake ukiwa hauna maana, tutampiga chini, tutamweka mwingine. Tulijenge taifa. Hatuwezi kujenga taifa kwa kuwaua wenye taifa. Utawaongoza nani? Wenye nchi unawaangamiza, utaotakiwa kuwaongoza unawaua, unataka muongoze nani? Madaraka, kuwa kiongozi kwenye taifa hili la Tanzania sio kama biashara, sio mahali pa kupatia kipato, ni mahali pa kuhakikisha taifa linajengwa, taifa linakuwa la maana, uchumi unapandisha, taifa linakuwa mfano wa kuigwa duniani. Wenzetu wanafanyaje? Hawafanyi kama sisi tunavyofanya. Unamuua mwenzio kwa sababu ya madaraka. Wewe tunajua una tamaa ya mali, hauna nia, hauna lengo la kuongoza watu, hauna nia njema kwa taifa. Watu kama wewe mnastahili hata kuchapwa fimbo, kwa sababu hamna sifa za kuwa kiongozi, na mtu kama wewe haustahili kuwa kiongozi. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, maana Bwana yu karibu na kuja. Maranatha.